KTN Leo na Mashirima Kapombe na Ahmed Dharwesh.
Barabara kabisa, ni tarehe 29 ya mwezi wa Novemba mwaka 2013. Karibu kwenye taarifa za KTN leo.
Karibu jiunge nasi kama ilivyo ada. Basi tuanze na vidokezo. Basi katika baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia, tume ya JSC, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa baadhi ya makamishna wanapaswa kusimamishwa kazi.
Tupate vidokezo zaidi.
Mwanamume ahukumiwa miaka 10 gerezani huko Malindi kwa kosa la kumlawiti mbuzi.
Licha ya kutangamana rais na naibu wake, kuna wanaohisi Joshua Arap Sang ametelekezwa kwenye kesi inayomkabili huko The Hague.
Miaka 50 baadaye tunarejelea kumbukumbu za mwanasiasa mkongwe JM Kariuki na jinsi kifo chake kilivyozingirwa na utata.
Michezoni, timu ya Kenya raga wachezaji 7 kila upande yafuzu kwa robo fainali kule Dubai. Na marhaba, tunazianza taarifa zetu ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameamuru kusimamishwa kazi na kuchunguzwa kwa wanachama wa tume ya mahakama ya JSC,
Kupitia gazeti rasmi la serikali, rais ameamuru kuchunguzwa kwa wanachama hao baada ya bunge kupendekeza tume hiyo ivunjiliwe mbali.
huku jaji mstaafu Aaron Ringera akipewa wadhifa shikilizi wa kuwa mwenyekiti wa jopo hilo. Na mtazamaji, taarifa hiyo basi kwa ufasaha zaidi itakujia baada ya muda usiokuwa mrefu.
Kwingineko, mwanamume mmoja huko Malindi amehukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani kwa kufanya mapenzi na mbuzi. Kinaya kikuu ni kuwa mbuzi huyo alifikishwa mahakamani wakati kesi hiyo ilipokuwa ikisikilizwa.
Na mwanamke mwenye umri wa miaka 28 anauguza majeraha katika hospitali ya wilaya ya Murang'a baada ya mumewe kumuuma usoni. Mkusanyiko wa visa hivi vya kushangaza umeandaliwa na Agnes Penda.
Wenyeji walifurika kwa wingi katika mahakama Malindi kusikiza kesi ambapo mwanamume mmoja anatuhumiwa kumlawiti mbuzi. Pale jamaa huyo kwa jina la Kitsawa alipokiri makosa hayo mbele ya hakimu, wengi walipigwa na butwaa. Jamaa huyo anadaiwa kutekeleza kisanga hicho katika eneo la Gede akiwa kichakani. Kilichoshangaza zaidi wenyeji sio kuwa jamaa huyo alihukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani tu, bali kuwepo kwa mbuzi huyo mahakamani kusikiza hukumu dhidi ya aliyemkosea. Jamaa huyo alitaka hakimu ampunguzie hukumu hiyo ili aweze kumwangalia mkewe ambaye anasema ni mlemavu. Alipewa muda wa siku 14 kukata rufaa. Ukistajabu hayo, kwingineko mwanamke mmoja mjini Murang'a anauguza majeraha ya uso baada ya mumewe kumuuma shavu. Mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 28 amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Murang'a. Millicent Wairimu na mumewe Elijah Bosire walioana miaka 3 iliyopita kabla ya kuachana. Kabla ya kisa hiki, Millicent anasema mumewe wa miaka 29 alikuwa kwake na kuomba kuzungumza naye kuhusu mambo aliyoyataja kuwa muhimu, lakini mambo yalibadilika kwani Elijah alifunga mlango alipoingia kwake na kuanza kumpiga huku akimuuma na kunywa damu yake. Elijah baadaye alijisalimisha kwa polisi akidai kuwa alikuwa amemuua mkewe.
Akaniambia, mbona namba yangu uliweka kwa blacklist? Nikamwambia hakuna. Hapo na hapo nikastukia amenishika shingo na mikono miwili hivi. Akaniambia siku anakuja kwa uzuri, akanifinyilia kwa kitanda nikaanguka. Akanipigia chini, akaninyonga huku akiniweka vidole kwa mapua. Alafu akiniuma huku na mdomo, meno, ananiuma kama ambaye anashaka na saki damu.
Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.
Naam, ulimwengu wa mapenzi na vituko vyake. Kando na hayo, Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga ametoa wito kwa wanasiasa kupinga matokeo ya uchaguzi pale walipo na ushahidi wa kutosha dhidi ya wapinzani wao walioshinda. Mutunga alisema kwamba mizozo ya uchaguzi inapokuwa kwa wingi huitia doa idara ya mahakama. Mutunga alisema haya katika uzinduzi wa kitabu kuhusu mizozo ya uchaguzi kilichochapishwa na Muungano wa Sheria humu nchini. Aidha, ameonya wanasiasa dhidi ya kujihusisha na siasa mbaya ambazo huishia na mizozo.
Once the Commission published the proposed names of nominees to be nominated by members of the county assemblies, the National Gender Commission filed a case in the Constitutional Court seeking several orders from the Commission It is this petition that triggered the hearing of a dispute arising out of the nomination of County Assembly special seats. The Commission subsequently received over 964 complaints.
Gender, generation, region, religion, clan, class, occupation. In how do you expect any court in this country to decide a dispute and the losers say that they are satisfied? The losers, in fact, when they lose election, they say their votes have been stolen. How do you expect the court to basically convince the loser that there was justice? My view is that we need to think through that. Let the politicians deal with their shit, through ADR or whatever mechanisms they are going to deal with, because these disputes are going to destroy the institution of the judiciary.
Tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali, Rais Uhuru Kenyatta ameamuru kusimamishwa kazi na kuchunguzwa kwa wanachama wa tume ya mahakama JSC. Kupitia gazeti rasmi la serikali, rais ameamuru kuchunguzwa kwa wanachama hao baada ya bunge kupendekeza tume hiyo ivunjiliwe mbali, huku jaji mstaafu Aaron Ringera akipewa wadhifa shikilizi wa kuwa mwenyekiti wa jopo hilo.
Rais Uhuru Kenyatta amewasimamisha kazi wanachama wa tume ya mahakama JSC. Rais ameamuru kubuniwa kwa jopo litakalochunguza mienendo ya wanachama hao na kutoa mapendekezo. Katika gazeti rasmi la serikali, jopo hilo maalum na wachunguza Ahmed Nasir Abdullahi, Kasisi Samuel Kobia, Christine Mango, Jaji Mohamed Warsame, Emilio Minde na Florence Mwangangi. Rais amemteua jaji mstaafu Aaron Ringera kama mwenyekiti, huku wanachama wake wakiwa Jennifer Shamala, Ambrose Otieno na Mutua Kilaka. Jopo hilo linatarajiwa kutoa mapendekezo yafaayo kulingana na uchunguzi. Bunge lilikuwa limependekeza kufutwa kazi kwa tume hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.
Na kwingineko, muungano wa wahariri wa habari humu nchini sasa umeamua kulivalia njuga swala la mswada unaosemekana unalenga kuvikandamiza vyombo vya habari humu nchini. Viongozi wa muungano huo wa Editors Guild wameapa kuandaa maandamano ya amani yatakayowaleta pamoja wanahabari wa ngazi zote hapo siku ya Jumanne juma lijalo, ili kuweza kushinikiza kuondolewa kwa vipengee vinavyochukuliwa kuwa hasimu kwa taaluma ya wanahabari. Naibu mwenyekiti David Ohito, Moses Radoli ambaye ni katibu wa chama cha wanahabari wa kujitolea, pamoja na Robert Alai ambaye ni mkereketo wa habari za mitandao walitangaza msimamo huo mapema hii leo.
Basically, all the organizations representing journalists, this is the moment to come out, because we have had situations in other parts of Africa and the world where journalists rally together, and journalists must realize the power, because if they allow this space to be closed, it will take long to open it. And for those of us who are earlier on there during the Moi regime, you remember how some of the journalists were thrown off from the top floors of certain their buildings and so on. Some of them got hurt.
Mwaka huu, Press Freedom Day, he assured not only the Kenyan population, but he assured the entire international community that he will uphold the media freedoms in this country as enshrined in the Constitution of the Republic of Kenya 2010.
If you look at the question of the tribunal, we have been saying that as professionals, me and you, the journalists, why should we have engineers coming in and mail people, courier people, trying to preside over ethical standard and enforcement of professional standards? That job can only be done by a media body or a body constituted by the media professionals.
Na mtazamaji, mbali na masala hayo yanayofungamana na wanahabari, kuna mengi basi ya kujifunza kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Mashirima.
Ndio kwa maana sasa tupate kamusi ya leo. Kongamano hilo litafanyika mwaka wa 2015. Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho alilisifu taifa la Kenya kwa kuibuka mwenyeji wa kongamano hilo, akisema kuwa hali hii imechangiwa na imani kubwa ambayo mataifa ya kigeni yapo nayo licha ya kuwepo kwa vitisho vya visa vya ugaidi.
Ilikuwa ni fursa ya kujivunia kwa gavana wa Mombasa Hassan Joho pale alipoipokea bendera inayoashiria kuwa Kenya imeshinda kinyang'anyiro ya kuandaa kongamano la SCAL mnamo mwaka 2015. Kenya ilishinda mataifa mengine matano ikiwemo Uhispania, Italia na Argentina na hivi basi kutoa nafasi hiyo.
There was Argentina and Brazil combined one bid. There was Turkey, there was Norway, there was Italy, and then there was Kenya.
La mno ni kwamba Kenya ilichaguliwa kuandaa kongamano hilo muda mfupi tu baada ya shambulizi la kigaidi ya Westgate. Joho alisema ushindi huo umeupiga jeki mji wa Mombasa kama eneo na kivutio cha utalii.
We must say, and we have said, that we shall defeat the terrorists and we shall continue to live our lives. We shall continue to celebrate our lives. We shall not give in to the terror threat.
Kongamano hilo litawavutia wajumbe 2,000 kutoka kila pembe ya dunia na watakaa Mombasa kwa muda wa siku 7 kufurahia mandhari yake.
And I'm sure, Madam Julie, Mombasa is the right place, and the Congress is going to be a remembrance for colleagues for lifetime.
Aidha, gavana aliahidi kufanya kazi pamoja na wadau wa sekta ya utalii kuimarisha sekta hiyo. Alisema serikali ya kaunti imeweka mikakati ya kupunguza misongamano ya magari kwenye barabara ya kutoka na kuelekea uwanja wa ndege. SCAL International ni bodi kubwa zaidi duniani ya usafiri na utalii ikiwa na wanachama zaidi ya 17,000. Ferdinand Omondi, KTN, Mombasa.
Naam, karibu tena. Josiah Mwangi Kariuki almaarufu JM ni mwanasiasa ambaye japo alikuwa maarufu katika serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, kifo chake ni mojawapo ya vifo ambavyo vitasalia katika vitabu vya kihistoria kama kifo kilichogubikwa na utata mkubwa, kwani kufikia sasa kifo hicho bado hakijabainika.
JM ametajwa na mwandani wake Mark Mwithaga kama mtu aliyependwa na wengi. Katika taarifa ifuatayo, Mark Mwithaga aliyekuwa naibu mwenyekiti wa kamati iliyochunguza kifo chake JM anasimulia KTN jinsi maisha ya JM yalivyokuwa kuanzia mwanzo wa maisha yake katika ulingo wa siasa hadi ile siku mwili wake ulipopatikana na pale walipowasilisha ripoti yao mbele ya bunge. Historia ya Kenya haisemeki bila kuwataja viongozi ambao licha ya uzalendo wao kwa taifa hili, maisha yao yalikatizwa na watu wasiojulikana na vifo vyao vikiendelea kuacha Wakenya na maswali ambayo hadi kufikia sasa hayajapata majibu. JM Kariuki ni mmoja wa viongozi ambao maisha yao ya siasa yalianza mapema wakati wa vita dhidi ya mkoloni. Mark Mwithaga alikutana na JM miaka ya 50 katika mkahawa mmoja ambapo alikuwa anamfanyia kazi mjombake.
The Rift Valley and the Highlands.
Wakati huo mbeberu hakutaka Wakenya waliosoma kama JM kuwahamisha wenzake na badala yake walimtaka atoe jasho katika mashamba walionyakua. Lakini hata huko JM alionyesha dalili za uongozi usiokuwa na ubinafsi.
He showed it by volunteering to be given a stroke of
Alijitolea kuchapwa badala ya wakongwe kupokea viboko.
instead of the older people being caned.
JM alikamatwa na kufungwa kwa miaka 7 kwa kuwa na ushirikiano na Mau Mau. Alipoachiliwa, JM alifungua ofisi ya KANU huko Nyeri na baadaye Kenya ilipopata uhuru, hayati Mzee Jomo Kenyatta alimpa wadhifa ulioonyesha uaminifu wake.
And the late Mzee Jomo Kenyatta, as president, found the only fellow who managed that move.
Kenyatta alimchagua JM kama kiongozi wa vijana. Wakati huo alikuwa mbunge wa Nyandarua.
Hatua hii hata hivyo ilileta manunguniko bungeni na Mwithaga anasema hapo ndipo ngoma ilianza.
Envy, suspicion, probably.
Wivu, shauku na njama zilianza, baadhi wakitaka kusambaratisha uhusiano wa JM na Kenyatta.
Mbali na Wakenya wenzake, JM anasemekana kupata maadui wengi katika utendakazi wake.
JM one time woke up and decided to remove expatriates parastatals,
JM aliwafuta kazi wazungu na kutoa kazi hizo kwa Wakenya wa Africa.
and he paid them off, all of them,
Baada ya hilo, shughuli zake za kisiasa ziliingiliwa kati, hasa katika eneo bunge lake la Nyandarua na kumsababisha ajiuzulu serikalini. Hatua hiyo ilichukuliwa kama uasi na kampeni zake zilipigwa marufuku.
He had the highest votes.
Alikuwa na kura nyingi zaidi kote nchini kati ya wabunge.
So we were called now for swearing in. And I remember when J.M. Kariuki's name was called, because I was
JM alipoitwa bungeni kula kiapo alishangiliwa sana, nikajua hapo kulikuwa na tatizo.
Kabla kifo chake mwaka wa 1975, Mwithaga anasema kulikuwa na jaribio la kummaliza JM ambalo lilitibuka. JM alikuwa aende Mombasa kutoka kituo cha basi cha OTC, lakini akabadili mawazo na kuelekea kwa harusi ya rafiki yake.
when at that function, a bomb
Hiyo siku alikuwa safiri, bomu lililipuka OTC na kuua watu kadhaa.
killing a
Patrick Shaw aliyekuwa afisa wa polisi wakati huo anasemekana kumwona rafikiye JM Waruru Kanja akipita eneo hilo la OTC wakati huo na kushawishika kuwa JM alikuwa amefariki. Muda mfupi baadaye JM alipotea tarehe 5 mwezi Machi mwaka wa 1975.
Charles Rubia
Ruby aliuliza bungeni kama kuna mtu aliyejua alikokuwa JM, kwani gari lake lilikuwa liko katika hoteli ya Hilton kwa siku kadhaa.
on hotel. It has been there for 3 days.
Makamu wa rais wakati huo Daniel Toroitich Arap Moi alijibu kuwa JM alikuwa nchini Zambia, lakini hotuba yake ilikatizwa na wake wa JM.
James' wives had already arrived from City Mortuary and entered.
Waliingia katika chumba cha spika na kusema JM yuko Zambia, mwili wake uko City Mortuary.
Don't cheat the country, his body is in the city mortuary.
Kamati ya kuchunguza kifo chake iliundwa ambapo Elijah Mwangale alikuwa mwenyekiti na Mark Mwithaga naibu wake. Hayati Mzee Jomo Kenyatta hakutajwa kama waliohusika, lakini wandani wake hawakusazwa.
Mbiyu Koinange.
Mbiyu Koinange na mlinzi wa Kenyatta Wanyoike Thungu walitajwa na Rais Kenyatta hakufurahia.
Ben Githu, kamanda wa GSU, na Ignatius Nderi, mkurugenzi wa upelelezi CID, wanasemekana kuwa na JM katika hoteli ya Hilton kabla JM apotee. Hata hivyo, kufikia sasa haijajulikana kwa uhakika ni nani aliyemuua JM na kuutupa mwili wake kichakani Ngong. Mashirima Kapombe, KTN Leo.